Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema maisha yako ni matokeo ya kile ulichowekeza. Maisha yako ni matokeo ya kile ulichowekeza. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Tafakari ambayo iko hewani, maisha yako ni matokeo ya kile ulichowekeza. Ndugu yangu, maisha ni kama shamba. Shamba haliwezi kutoa mavuno tofauti na kile ulichoamua kupanda. Vivyo hivyo, matokeo ya maisha yako ya leo yanategemea kiasi gani umewekeza jana na unavyoendelea kuwekeza leo. Biblia inatukumbusha, mtu asidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Hii tunaipata katika Galatia 6:7. Hii ni kanuni ya kiroho na ni kanuni ya kimaisha. Unachokipanda ndicho utakachokipata. Kama unafanya vitu vya kawaida, usitarajie matokeo ya kipekee. Kama unapanda mbegu chache, mavuno yake yatakuwa machache. Lakini unapopanda kwa moyo wote, ukiweka nguvu zako, maarifa yako na imani yako, basi mavuno yako yatakuwa makubwa. Mungu hana jambo dogo, hata kama mwanzo wako ni mdogo. Ukifanya kazi kwa makini na kwa moyo wa hekima itokayo kwake, Mungu anakuongeza, Mungu anakupanua. Kumbuka neno hili kwenye Zekaria 4:10, usidharau siku ya mambo madogo. Hii ni kusema kitu kinachoonekana kidogo sasa kinaweza kuwa kikubwa kesho, endapo umewekeza katika uaminifu, umewekeza katika bidii, umewekeza katika maarifa, umewekeza katika imani. Kila unachofanya, iwe ni biashara ndogo, iwe kazi yako ya kila siku au huduma yako, hakifanyiki bure. Kadri unavyomaanisha na kujitoa ndivyo utakavyoona matokeo. Mithali 22:29 inasema hivi: Je, umemwona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wa kawaida. Bidii na umakini hufungua milango ya heshima na mafanikio makubwa. Kwa hiyo, usiridhike na kufanya mambo ya kawaida. Ongeza bidii, wekeza maarifa mapya, wekeza muda wako ipasavyo, na zaidi ya yote, wekeza maneno ya imani. Mavuno yako yatakuwa kielelezo cha uwekezaji wako. Nihitimishe kwa staili hii. Chukua hatua ya kuwa makini katika kila jambo unalofanya. Usiogope kuwekeza muda, nguvu zako, bidii, kutafuta maarifa, kwa sababu matokeo yako ni kivuli cha uwekezaji wako. Mungu atakuzidisha na kukubariki kwa kadri unapoamua kutaka mabadiliko kwenye maisha yako. Hali yoyote unayoiona sasa ambayo huipendi, unaweza kuibadilisha kwa kukubali kufanya uwekezaji mkubwa kwenye maisha yako.
Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.